Newspapers leo ukiangalia The Standard headline pale, kumbuka leo ni tarehe 8 mwezi wa kwanza January 2026. Headline ya The Standard inasema Patriot in death. Patriot in debt. Yani hii ni issue mzima ya baada ya kiongozi wa chama cha ODM kuaga ama kufariki. Sasa kuna dili zake, maono yake ni kama yamefika mwisho, wala wale ambao wanaonekana kama successor ni kama hawajatoboa wala hawana hiyo nia ambayo chama cha ODM, ikumbuke, ni chama ambacho kimefanya mengi hapa nchini Kenya, ni chama cha kutetea wananchi, lakini mahali imefikia sasa hii ni kama wenye wamebaki kama ndio wenye kutetea chama, wao ndio wenye wanataka kuuza wananchi na pia kuuza chama. Ukiangalia hapo kuna picha mbalimbali, yani chungwa limegawanyika, chungwa limekatwakatwa mara tatu. Sasa hivi kuna timu tatu, kuna vikundi vitatu, kila kikundi kinataka kipiganie masilahi yao. Ukiangalia pande hii nyuma ya Raila hapo kuna Anyang' Nyong'o, kuna Oburu Odinga, kuna Mama Ida Odinga na kuna gavana wa Siaya Bwana James Orengo. Ukiangalia hapa hapo juu kuna kikundi kingine kikiongozwa na Junet Mohamed. Ukiangalia hapa upande wa chini kuna Babu Owino na kikundi kingine hapo. So inasemekana ya kwamba ukisoma hapo ODM yesterday ODM leaders yesterday marked what could have been Raila Odinga's 81st birthday with nostalgic message and videos, even as the party reels from deep internal referees. Oburu Odinga, Raila's successor and the faction backing President Ruto's 2027 bid have clashed with Secretary General Edwin Sifuna, Siaya Governor James Orengo, and with Secretary General and with others pulling a different direction. Observers say greed and personal ambition threaten the party unity and Raila legacy. By the way, inasemekana ya kwamba ndani ya chama cha ODM saa hii kuna makundi mbalimbali, wao kwa wao wanapingana. Ehe. Wao kwa wao wanapingana. Kuna kikundi kinaongozwa na Oburu Odinga, kuna kikundi kinaongozwa na Babu Owino, kuna kikundi kinaongozwa na Junet Mohamed ndani ya chama kimoja, na among others kuna vikundi ni vingi, lakini hiyo ni kati ya vikundi ambavyo wamewekwa pale ya kwamba wana ndani ya chama kuna wamekatakata chungwa limekaa mara tatu. Wengine wanasema wanaunga mkono Rais Ruto, wengine wanasema hawataki kuunga mkono Rais Ruto, wengine wanasema chama cha ODM kitasimamisha candidate 2027, wengine wanasema wameangalia wameona ya kwamba chama cha ODM hakina uwezo, wana kiwezi kuproduce candidate katika mwaka wa 2027. So hiyo ni kati ya mambo na vita hatari. Ukiangalia ndani hapa inasema ya kwamba hapo "Are Raila shoes too big for Oburu? Leader seems at a sea at the helm." Ni kama viatu vya Raila vimekaa vikubwa kwa ndugu yake kaka yake Oburu Odinga. Kama vile tulisema ya kwamba Oburu Odinga miaka yote amekuwa akifanya siasa ya reserve, siasa ya ushago, siasa ya local huko nyumbani Siaya. Sasa ametolewa Siaya mara moja na kuwekwa katika timeline afanye siasa ya kitaifa ambayo ni ngumu, na miaka yake yote na uzee wake amezoea siasa za huko ushago local. Anyway, hiyo ndiyo kati ya mambo headline ya The Standard leo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2026. Ukiangalia headline katika Taifa Leo, leo tarehe ngapi? Leo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2026 inasema 2027 mieleka yaanza. Sasa hivi ndani ya Kenya, ukiangalia hapo wanasema hizo sura hapo, ukiangalia sura ya kwanza rais wa sasa William Samoei Ruto. Ukiangalia chini hapo aliyekuwa CJ, Chief Justice wa Kenya, David Maraga. Ukiangalia hapo kuna Martha Karua, mama wetu Senior Counsel. Ukiangalia hapo kuna sura ya Fred Matiang'i aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani. Kando hapo kuna Kalonzo Musyoka ambaye amewahi kuwa naibu rais. Hapo chini kuna Jimmy Wanjigi among others. Eti hapo hizo ndio sura za watu ambao watakuwa yani rais wa 2027 atatoka katikati ya hizo sura. So kuna mieleka sasa hivi wanasema ya kwamba kampeni za urais nchini zimeanza kuchukua sura mapema mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa 2027, huku 2026 ukiibuka kama wa kuwashawishi wapiga kura na wagombeaji wakijaribu kudai sera mwaka mmoja tu kabla ya uchaguzi mkuu. Na sasa ushindani hauko tu kwa nani atakayegombea, bali kile kinachopanga na kufanya, anachokipanga na kufanya. Hiyo ndio kati ya mambo makuu ndani ya Kenya leo katika newspapers ya Taifa Leo. Ukiangalia hapo chini nasema ya kwamba Ruto aanza mikakati ya kuzima vileo. Sasa hivi kuna kampeni nzito ngumu ambayo rais wa sasa wa Kenya ambaye ni bwana Ruto ameanza ya kufanya nini? Ya kukimbizana na mambo ya mihadarati. Ehe. Wamezea mate ng'ombe kuu za ODM. Au ni viongozi wa chama cha ODM. Nilikwambia ndani ya ODM kuna vita mbalimbali wanagongana wao kwa wao. So wameanza kugombania kitu ambacho ni ng'ombe nono nono, kile imeitwa na makala ya gazeti la Taifa Leo. Bobi Wine amchoka Museveni. By the way, ndani ya nchi jirani yetu Uganda kuna sitofahamu ya mshike mshike za hapa na pale, kwa sababu pale ni kama katiba haifuatwi. Museveni anazuia Bobi Wine ambaye ni kiongozi wa upinzani asifanye kampeni. Eh? Yaani Museveni yeye afanye kampeni lakini Bobi Wine asifanye kampeni. So hayo ni kati ya mambo makuu ambayo tumeona katika magazetini leo, na kumbuka hiyo ni headline katika Taifa Leo, leo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2026. Angalia te newspaper ya Daily Nation, newspaper ya Daily Nation headline inasema TSC chops grade 10 slots scandals. By the way, sasa hivi kinasemekana ya kwamba mambo ya grade 10, mambo ya CBE, mengine CBC yamekuwa ni mambo yenye mpaka walimu wenyewe hawaelewi. So, na inasemekana ya kwamba kuna tikitaka, kuna kadi, kuna scandals ambazo ziko ndani ya mambo ya shule sahi na chama. Kumbuka TSC ni Teachers Service Commission ambacho ni halmashauri imesimamia huduma na jinsi ya kuajiri walimu. Sasa hivi inasemekana wamekuwa sasa na scandal ya ufisadi. Ukisoma hapo unasema ya kwamba a criminal probe underway following complaints jobless teachers paid hefty bribes hoping to secure employment by the Teachers Service Commission, but were left clutching fake hiring letters. Authorities are also grappling with the latest scam amid rising protests that senior school slots are being automated to the highest bidder. Inasemekana ya kwamba kuna walimu wengi wamedanganywa, wamepewa barua fake ya kupata kazi, wako hope ya kupata, wamedanganywa. So kuna scandal mingi mingi ya chama cha TSC ambacho ni halmashauri imesimamia mambo ya walimu, sasa imepatikana na scandal. Ukisoma hapa inasema ya kwamba following the allegation of professionals misconduct against the officer of the commission stationed at Konoin sub-county, Bomet County, the commission has consulted In independent investigation committee to conduct the impartial investigation on the matter. Umesikia sasa? Hapo inasemekana ya kwamba kuna ufisadi ndani ya halmashauri inaitwa TSC, ambacho ni halmashauri imesimamia mambo ya walimu. So chunga sana msipatikane katika hiyo hali. Kumbuka hapo kuja hapa chini wanasema ya kwamba couple two children killed in Karai crash. Kuna hii ajali ilikuwa juzi, inasemekana ya kwamba kuna familia ilipoteza maisha pale. Nasema after enjoying December holidays in Gatundu, James Njoroge, his wife Teresia Wanjiru Njoro, and their three children Mark Kambui mwaka moja, Michael Kabari miaka 6 and Kilea Wairimu miaka 10 on Saturday set off for the journey back to the Gilgil as the family boarded a matatu they had hoped for an uneventful trip, having previously routinely shuttled between their two homes, but this turned out to be their last trip together. By the way, walipoteza maisha baba na mama na watoto wao wawili wakapata kwa hiyo ajali itendeka katika matatu katika huko inaitwa Karai, walipata kupoteza maisha. Naamini hiyo ndio kati ya mambo tumeyaona hapo katika wapi, katika news. Hiyo ndio ile gari ilipata ajali ambapo familia hiyo walipata kupoteza maisha wakiwa ndani. Ukisoma hapo ya kwamba reunion ends in tragedy as family wiped out in crash. Naamini hiyo ndio kati ya mambo ambayo tumeona katika newspaper ya Daily Nation. By the way, kulingana na statement ya mwenye amesimamia budget nchini Kenya, Margaret Nyakang'o anasema queries over 4 billion State House crisis spending. Yaani kila mwezi kuna pesa ambazo ndani ya nchi ya Kenya ikulu kuu inatumia kinyume na bajeti. So 4 million, 4 million, 4 million, 4 billion matumizi yenye hayana mambo ya Kenya ni mengi. Anyway, hiyo ndio kati ya headline ya Daily Nation leo siku ya 8 ama tarehe 8 mwaka wa 2026 mwezi wa kwanza.